Hello guys, welcome back to my channel. Today is the day I am up, guys. Today I want to talk in small English and small Swahili because I have someone, Imran. Hey, Imran, oh English. Imran, I want you to teach me English because my English is a problem. I have small English. So guys, welcome back to my channel. Please, today is the day I am happy because I lost my dollar sign. So today my dollar sign is back. Guys, sometimes it is not easy, YouTube. When you wake up the morning, you try to get subscribers, you try to get someone to join membership, someone know how me I do the life. I try to sing to get someone to gift me. And the one day you wake up, you get do not have dollar sign. YouTube is say you get you use real content, yeah, someone content, but you do your content. Oh, it's very bad, guys. So guys, today let me try. I don't want jokes now. I am serious, guys. Today I get my dollar sign back. I thank you, God. But guys, when you get someone is using your content, how can I do? Because me, when me I get someone using my content, I don't do any action. I don't give a copyright or strike. So guys, today is my day. Please join my membership. When me I lost my channel, I have, I don't know, 20 membership, guys, because it's someone I don't know where is coming from. Join 10 membership, 10 membership, guys. When me I lost my dollar sign, I have more members. God bless me the first day. Wow. So guys, please, please, please join my membership. Gift me. When me I first of all, I try to apply pin. I apply pin, I don't three times or four times. I apply pin, is not coming. I apply another pin, is not coming. I apply, I think four times, is not coming. When me I lost my dollar sign, I have $86. 80, I have 86, I think $86. I will put here. I have $86, guys. To lose your monetization is not easy, guys. It's very hard. You try to get membership. You try to get someone to gift you. But you wake up, you say you use someone content. Oh my God. But someone using, I see the someone using my content. Now I think I have 82 views. Me, my content, I have 120 views. Can you believe that? I have 82K views. Me, from my side, I have, I think, 130, but someone using, getting money through my content, but I don't give her copyright. But the good things is you can give someone, you give someone notice to delete the videos, because when you give someone strike is not good at all, but you can give 7 days to delete the videos. It's better, because when you see the someone say delete your video, 7 days can delete the video. So guys, nimemalizana na kizungu. We, kizungu si mdomo wangu. We nisamee. Imran, I don't want problem. I want peace. I want to talk my Swahili. So I think someone you know how me I talking about. Okay? So guys, kupoteza channel, guys, umeamka hivi umepata guy, una monetization imeenda. Na kuna mtu anatumia content zako mingi. Lakini sometimes ni vizuri unampatia mtu, usimpatie mtu ile ya kudelete siku za. Kuna watu tu wako na roho mbaya hii YouTube walai. Mtu anakupatia tu strike Pap. Na unajua mtu akikupatia strike mwenzangu, unabaki na moja. Na saa hiyo pengine uko na 10K subscribers like me, uko na 20, pengine uko na 50. But saa ingine usijaribu, tumia video zako, use your only video guys, use your only video. If you get monetization maybe 1 week, maybe 2 days, first of all use your content, use your content, post, post, you will get views, will get views guys. It's not easy to lose your monetization. You have money. Me, I have 86, I think $86 for 3 months. I try to get it. Guys, subscribe, gift me. I cry, gift me guys, gift me guys, gift me, gift me, join my membership. I get that dollars. But I apply my pin is not coming. Baadaye nikakutana na message, monetization yako iko off because una use content. Guy, hiyo siku nikasikia, guy, sasa hii ni mambo gani? So guys, be careful. YouTube si mchezo. YouTube si mchezo. Mwenzangu, unaweza kuamka hivi ukakutana na channel yako haiko, kwa sababu ya tukosa twenye tunaweza kuepuka. Usitumie content ya mtu, tumia content yako na Mungu atakuletea views, na Mungu atakuletea chenye unataka, kwa sababu si rahisi. Miezi 3 kungojea, unaona dola, unaona uko na dola, unaona uko na dola hapo, uko na 86 mwanzo kutoka hiyo 3 month. Imagine sahii ningekuwa nishakula pesa ya YouTube mingi, manake Mungu amenipatia neema na kurekodi video, na Mungu amenipatia vile naweza kurekodi video. Kama Mungu amekupatia hizi neema, wacha Mungu akusaidie. Si rahisi, umeamka tu hivi unapata tu channel yako unaambiwa dollar sign itapotea after 24 hours. Oh my God, Mungu si utusaidie. Tumia content yako. Sasa ni watu wengi wamepewa hii kitu. Hii mwezi watu wengi wamepewa, wengi wengi wengi, wale wenye walikuwa wanaweka zile video za Qur'an, wale wenye walikuwa wanaweka zile mavideo za Qur'an, wengi walipewa. So guys, be careful. Angalianga ni watu wangapi wanatumia content yako, alafu wewe unaweza kuwawekea ile copyright ya siku 7, ile strike wa delete. Kama sio hivyo atapewa strike. Siku 7 itakuwa enough kuangalia kwa email uone kama unafanya content ya mtu ama ufanyi content ya mtu. So ukipeana hiyo ya siku 7 inakuwa ni poa kabisa. But guys, kila wakati ukikaa angalianga email. Kuangalia email ilinisaidia. Kuna wakati niliweka kanyimbo kengine na baadaye nikaona kwa email. Sometimes unaweza hata posti wimbo, ukiona tu ni wimbo ya kawaida, lakini baadaye hiyo wimbo ikakupatia strike because unaambiwa mwenye hiyo wimbo asha delete hiyo video. Ina maana yeye alitumia wimbo ya mtu na akaambiwa delete, akadelete. Na wewe juu umeweka, na wewe pia inakupatia shida zingine. Kuwa mtu wa kuangalia email. Hiyo siri ni email peke yake. Juu sometimes mtu anaweza kukupatia copyright. Ukienda kwa email unaambiwa delete kabla haijakupatia strike, na una delete. So guys, it's not easy YouTube. Use your content, only your content guys. Post kile chenye uko nacho. Mungu amekupatia neema ya kuposti. Na ukiangalia mtu akiposti video zako, jua vile utafanya, utampatia hiyo copyright au umpatie strike, lakini umpatie wiki 7. Wiki 7 iko nini, siku 7 iko sawa, atakuwa anaona ata delete. So guys, continue to subscribe. Guys, I pray for you. I beg you, I beg you, I beg you guys, join my membership. Oh my God, it's not easy to lose. I have someone join my membership. 10 membership, 10 membership. I don't know how can I get that. I don't know it's woman or it's man. But guys, join my membership, please. I beg you, join my membership. Gift me whatever you want. If you want, gift me, guys, gift me. I appreciate so much. YouTube si rahisi. Sometimes unataka kufanya hii YouTube ndio urudi Kenya uangalie familia ufanye biashara ya YouTube. Saudi Arabia kazi si rahisi guys. Sasa ni ya Ramadhani. Nafanya kazi kutoka saa 10 mpaka saa 10 asubuhi.
Hebu fikiria hiyo ni masaa mangapi unafanya kazi. So ukirudi Kenya ukiwa na YouTube, pengine unaweza kumanage, unaweza kuposti video, unaweza kupata mapato because YouTube tunafanya biashara, tunaposti content alafu tunapata mapato. So ni vizuri ulinde channel yako, linda channel yako guys, vile unaweza kulinda. Is not easy, is not easy. Kuna mtu akifungua YouTube channel anafikiri nitakuwa na post video alafu napata pesa. Iko na changamoto yake, lakini ukijua kuepuka hizi changamoto za YouTube utaona shida, utapata pesa vizuri, utapatia watu content, watapenda content wako, watu watakufollow, watu watasubscribe, utapata views. So guys, Mungu awabariki sana, Mungu awalinde na tuzidi na kuombeana hii wakati wa Ramadhani. Si rahisi. Saa hii wakandama wanaumia. Kuna mtu saa hii amefura mguu, kuna mtu saa hii kichwa inamuuma juu ya kukosa usingizi. Kwa hivyo guys, Mungu awabariki, Mungu awalinde. Asanteni sana kwa kusikiza video zangu. Kama nimekosa naomba msamaha. My English is not my English, please. Please subscribe, join my membership. I give you salute. Thank you so much guys. I love you. Mwah.